Wangu wa MCC, mimi ni Musa Njosa the Big One, nikiwa live kabisa kutoka maeneo fulani hapa katika jiji la Mwanza, katika wilaya ya Magu. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajisema majina yake na utajua zaidi kwa nini MCC leo tuko hapa. Asante sana kwa mnafuatilia kupitia kamati ya Injili hapo, na wengine mnatufuatilia kupitia MCC namba 1 na MCC namba 2. Mungu awabariki sana popote mlipo. Karibu sana baba mchungaji kwa utambulisho.
Nashukuru sana. Naitwa mchungaji Pastori Simon Masasila, ni mchungaji katika kanisa la AIC Kanyama Pastorate ambayo iko katika dayosisi ya Mwanza, eneo la Kisesa. Namshukuru Mungu kwamba mmeweza kufika wageni wetu. Nashukuru kwa kunikaribisha ili niweze kusema hata maneno machache juu ya mkutano huu.
Amen. Yes, karibu sana.
Nashukuru sana kwamba katikati ya pastoreti ya Kanyama tumepata neema ya kuandaa mkutano huu wa Injili kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya ufunguzi wa local church mpya kabisa itakayoitwa Mizeituni Local Church AIC Mizeituni ambayo iko pastoreti ya Kanyama.
Yes.
Tunashukuru Mungu kwamba kikundi cha imani kimeweza kufika kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya kuweka mkutano huu na kuweza kufanya mkutano mkubwa kwa ajili ya uanzishwaji wa hiyo local church ya Mizeituni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kwenu. Bwana wabariki sana
Amen. Huyo ni mchungaji Pastor Masasila, pastoreti ya Kanyama. Kama unavyosikia kwamba tayari sifa inaendelea. Lengo kubwa ni kuvua zile roho zilizotekwa na huyu mwovu Ibilisi. Timu ya Imani ikishirikiana na pastoreti wamejipanga vizuri kukuletea yote yanayojiri katika viwanja hivi kwa siku 4. Kwa hivyo nakusihi sana mtazamaji wangu usiondoke. Asante kwa wote mliofuatilia. PP wetu Post Production, Geoffrey Mumba kutoka Dar es Salaam, Philip Magwano popote ulipo, Michael Kibosile kutoka kule Kwilu, lakini Eric Mwita popote ulipo, Mungu akubariki sana, na timu nzima ya Imani na kanisa zima la pastoreti ya Kanyama hapa jijini Mwanza. Kanyama ipo Kisesa, Kisesa wilaya ya Magu.
kabisa.
MCC tuko live kutoka hapa. Usiondoke mpaka mwisho wa matangazo haya. Hakika utabarikiwa. Mtumishi, kabla tujaenda kuungana wenzetu, tunahitaji maombi ili kazi ikaende vizuri sana.
Basi tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hiyo kubwa. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye mwamuzi na mwakilishi wetu katika maisha yetu yote, wewe ndio unayejua roho za watu ambao wamepotea katika dhambi na unahitaji kuwatoa katikati ya dhambi walizobobea ili kwamba wakaweze kupata uzima wa milele. Baba, tuko mahali hapa kwa ajili ya mkutano mkubwa ili kwamba kazi yako ikaonekane na watu.